Moyo wake ukisema, mama yangu, mama yangu, unaishi maisha mazuri, lakini mwanao nalala majalalani, sina pakula, sina pakulala. Mama yangu, kwani uko wapi mama? Mama, baba yangu unajua kabisa amefariki, na ndugu zangu wamenitenga kabisa, wajomba, mashangazi, nimebakiwa na wewe tu, na wewe mama yangu unaamua kukaa mbali na mimi, si ndio? Kumbe sio makosa yako mama, nitakutafuta na lazima tuwe pamoja mama yangu.
Oh, mama yangu. Oh, mama yangu. Oh, mama yangu.
Usiulize kuhusu baba yake. Baba yake alifariki kipindi yuko mdogo sana. Mama yake alipata ajali akapoteza kumbukumbu, ila Mungu alimjalia mama yake upeo wa ajabu sana. Kumbukumbu za nyuma zilifutika, lakini baada ya hapo mama yake alisoma sana akapata urahisi. Kwa sasa mama yake ni rahisi. Ndugu na jamaa wa huyu kijana wote walimdhulumu mama yao mali baada ya kuona akumbuki chochote, na huyu mtoto wakamtimua aende kuishi maisha yake. Hivi ninavyokwambia, mama huyu hawezi kumkumbuka kabisa kuwa alikuwa ameolewa ama alikuwa ana mtoto. Na huyu kijana alisikia kuwa mama yake yuko sehemu fulani anahutubia. Hapo alipo ndipo alikuwa anaenda huko, na mama yake ni huyu.
Ninaahidi miradi yetu yote itaenda sawa. Kwa hiyo msijali ndugu wananchi.
Kwa kweli Mheshimiwa Rais, tumefurahishwa sana na maneno yako. Maneno yako yanatia nguvu, lakini kuna kipengele kimoja ambacho kinatutia huzuni kila siku. Vipi kuhusu daraja la Kiembe Samaki? Lile daraja upande wa huku ndo kuna shule. Mvua zikinyesha na zikiwa nyingi, huwa wanafunzi wanakwama sehemu moja, huwa hawaendi shule kabisa. Hivyo tunakuomba ukiwa wewe kama rais utusaidie kujenga lile daraja pale. Haki ya Mungu, nimefanya kila mbinu mpaka nimeweza kuingia humu ndani. Japokuwa kuna ulinzi mkali, lakini nimeweza kuingia humu ndani. Hapa nahakikisha mama yangu ananiona. Nahakikisha mama yangu ananiona. Haiwezekani mama yangu mimi ni rahisi, alafu mimi niishi maisha magumu. Haiwezekani. Hapa nahakikisha namuita mama yangu. Haiwezekani nizidi kupata shida. Namuita mama yangu.
Kuhusu hilo daraja halitachukua muda sana, nitakuwa nimelijenga. Kwa hiyo ukiwa wewe kama mbunge, basi una haki ya kuzungumzia hivyo na kuthibitishia 100% hilo daraja nitalijenga hivi punde, wala usijali.
Mama, ni mimi mwanao.
Mwanangu? Mimi nina mtoto? Ni nani wewe?
Toba, mtoto tena? Mbona sijawahi kusikia? Mbona mtoto mwenyewe yuko rafu rafu, hajavaa hata tisheti? Mtoto? Rais, kwani wewe una mtoto? Afande, yule ni mama yangu eti. Mjasiri wewe, yani unakomaa kabisa mbele ya rais unaita mama yangu, mama yangu. Hivi unajua kesi ya usingiziaji wewe? Afande, mimi naomba nikwambie tu, yule ni mama yangu eti. Kwa nini sijawafuata watu wote mpaka nimfuate yeye? Na kuhakikishia afande kuwa yule ni mama yangu. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wowote wa kunisaidia mimi kukutana naye, naomba nikutane naye. Bado linazidi kukomaa tu, mama yangu, mama yangu. Hivi una akili wewe? Shenzi. Kumbe bado naongea na chizi. Ngoja niende zangu mimi nikafanye maisha yangu. Huyu atanitoa akili. Ukiongea na chizi na wewe utaonekana chizi. Ngoja nikaendelee kufanya majukumu yangu. We dogo, tulia selo humo.
Sasa tunarudi kwa mama. Mama anawaza na kuwazua, eti ni mama yangu, kwa nini ananiita mimi ni mama yake? Au kuna siri yoyote ambayo imejificha hapa ambayo mimi siijui? Ngoja nipotezee. Mama huyo akasema hivyo.
Mama yangu.
Baada ya siku moja mbele, kila mtu alipata taarifa katika mitandao kuwa rais kuna mtu anadai kuwa yeye ni mwanaye. Taarifa ilisambaa kwa watu wote.
Mtausi, andaa kila kitu kwa sababu rais anakaribia kusafiri. Muandalie ndege ili safari yake iwe nyepesi sana. Anakaribia kwenda Uingereza. Hakikisha unamwandalia kwa sababu amesema wewe ndiye ambaye unapaswa kumwandalia, wewe ni mwanamke mwenzake.
Sawa, kwa hilo tu limeisha.
Kumbe wakati wanajadiliana, chumba hicho kilikuwa karibu na hii selo. Akasikia huyo anayeitwa Kisamvu kuwa mama yake anataka kusafiri kuelekea Uingereza.
Nasikia kabisa mama yangu anataka kuondoka. Sasa mimi nitabaki selo mpaka lini? Yaani hapa lazima nifanye kitu, mama yangu lazima nijue kuwa mimi ni mtoto wake kabisa. Oya, nyie maaskari, nasikia mama yangu anataka kuondoka. Rais nasikia anataka kuondoka. Hebu njoeni hapa. Haiwezekani aondoke. Huyo ni mama yangu eti.
Mheshimiwa, niko hapa kukuandaa na safari yako unaotaka kwenda huko Marekani. Ni kweli, kwani bado mmemkamata yule kijana? Na kama mmemkamata yule kijana, mwachieni kwa sababu bado hajui atendalo. Oya kijana, umepata msamaha wa rais. Umeambiwa uweze kutoka humu selo kwa sababu ukifungwa utafungwa muda mrefu sana. Aya, tuondoke nje.
Mimi sitaki kutoka humu. Yaani kama kanifunga mama yangu katika hii selo na hataki kunisikiliza mimi, nakwambiaje? Mimi humu sihitaji kuondoka.
Unajua wewe, usinione mimi ni mtoto wa kike. Nitakulamba makofi, nitakufumula nakwambia kabisa. Toka kabla sijaanza kuchukua hatua mkononi.
Sasa nikwambie, piga unavyoweza, umiza, fumula, lakini nakwambiaje, kama amenifunga mama yangu humu ndani, mimi sitoki. Kama umenifunga wewe nitoe, lakini kanifunga mama yangu, mimi humu ndani sitoki.
Oya, afande.
Niambie afande.
Naona kazi ishakushinda, hebu toka nije kumhoji mimi.
Sawa, kwa sababu mimi ananitia hasira, nitakuja kumfumula. Njoo umhoji tu wewe.
Haya, toka nije kumhoji mimi hapa.
Aya, ongea na mwanaume mwenzako, pengine mtaelewana. Mimi nitakufumula bure. Mwisho wa siku useme kanipiga, afande kanipiga, shenzi.
God have mercy upon us.
Wakati huo Mheshimiwa Rais alikuwa anapelekwa airport kuelekea nchini Uingereza ili akatulize akili yake baada ya haya ambayo yanasambaa katika mitandao.
Unajua kijana, nimekuelewa sana. Pengine unamaanisha katika yale ambayo unayosema. Sasa hivi unajua kuwa Mheshimiwa Rais anataka kusafiri na kuelekea Uingereza? Sasa kama ni mama yako kweli, je, utamuonaje kama utaendelea kubaki selo maisha yako yote? Kumbe anasafiri hivi karibuni, anatoka Tanzania na kuelekea nchini Uingereza. Sasa nitaongea naye vipi? Afande, wewe unahisi utanisaidia nini mimi? Aha, mimi nitakusaidia. Nitakuchukua kutoka hapa selo mpaka katika ule airport anapopanda ndege mama yako. Si unamuita hivyo? Kwa hiyo ni pale. Utamuita. Wakati huo unamuita, unaweza ukapata nafasi ya kuongea naye, japokuwa ni ngumu, na wewe ni mchafu mchafu, basi ndio hivyo.
God have mercy upon us.
Da, nitafurahi sana. Hebu nisaidie kiongozi. Sawa, hivi ninapokuambia mama yako yupo katika gari anaelekea airport.
Vua hiyo tisheti ya mfungwa ili usionekane kuwa wewe ni mfungwa huko unakoenda. Nikupandisha kwenye gari twende haraka huko airport, pengine mama yako atakusikiliza. Haya, vua hiyo tisheti tuondoke.
Yaani huyu naye kwenda kukojoa tu masaa yanakatika. Mimi sikipenda leo watu wajue kabisa kuwa mimi nasafiri, nitaonekana. Na ndiyo maana napita hizi njia ili nisionekane. Mtu kaenda kukojoa mpaka sasa hivi tu.
Mama, unataka kuondoka na kuniacha mama? Unaenda Uingereza alafu mwanao unaniacha kweli? Hii sio sawa kabisa mama.
Kwa hiyo baada ya kukutoa umenifuata mpaka airport. Umejuaje kuwa mimi nasafiri leo? Alafu mbona umekazana mama, mama, mama?
Mama, nitakwambia ukweli mama. Na kwa nini nakuita mama? Wewe ni mama yangu kabisa. Nisingeweza kukufata ingali wewe sio mama yangu. Najua kuwa kumbukumbu zako za nyuma zote zimepotea, hivyo umedhulumiwa mali nyingi kabisa. Kwa hiyo mimi ni mwanao, naomba unipe nafasi ya kunisikiliza.
Yaani unanichanganya, yaani sijui hayo unayosema kama yanatakuwa yana ukweli wowote.
Samahani mama, kama utaweza, unaweza ukanipa tu nafasi ili unisikilize walau dakika chache. Najua wewe ni mheshimiwa rais, muda wowote na saa yoyote unaweza kusafiri.
Kwa hiyo unanipangia wewe, si ndio? Unasikia wewe? Usinipangie. Mimi nishapanga ratiba zangu za kwenda Uingereza. Sasa nikianza kukusikiliza wewe, ina maana ratiba yangu itakufa leo. Eh? Siwezi kupoteza ratiba yangu kwa mtu mdogo kama Kirikuu kwako wewe. Sawa? Nenda ukafanya maisha yako.
Sawa mama, sitakulazimisha tena uniamini kuwa mimi ni mwanao, lakini naomba uzingatie haya mambo mawili ambayo nitakwambia. Jambo la kwanza kabisa, siku ya Kiyama, kama una imani ya dini utakuja kuulizwa. Alafu kingine, una ndugu zako wengi tu wamekudhulumu mali zako, kisa wewe tu ulikuwa uitambui baada ya kupoteza kumbukumbu. Sawa, mimi ninaondoka. Mambo vipi mdau? Hii inaitwa Msukosuko FM, inapatikana hapa hapa YouTube, lakini sio kwenye chaneli yetu hii. Inapatikana katika chaneli yetu nyingine inayoitwa Gadaf Mtaa Voice. Picha yake ni kama hii. Hakikisha pia huko unaifuatilia hii movie mwanzo mwisho.
Hebu ngoja kwanza, usiondoke. Hivi kwa nini unaniambia maneno makali kama haya we kijana? Eh? Hebu twende pale tukafanya mazungumzo kwanza, alafu ndo tujue moja ama mbili. Mheshimiwa Rais, ndege tayari inaruka baada ya dakika 5 tu. Aya, twende ukajiandae kukaa kwenye siti yako uelekee Uingereza.
Sawa mama, nisikukatishe tamaa ya kwenda kwenye safari yako. Nenda tu, mimi hacha nirudi katika maisha yangu ya tabu, japokuwa mama yangu ni mheshimiwa rais.
Hapana, hebu subiri kwanza. Naomba uniongezee mbele dakika. Kwa hiyo mimi ni Mheshimiwa Rais na kuamrisha kuwa nitasafiri saa 8 mchana na hivi sasa ni saa 5. Kwa hiyo hiyo ndege siwezi kusafiri nayo.
I say, kuna watu wanazali sana. Haiwezi kuamini yule jamaa katoto kale kamefungwa jela baada ya kusingizia kuwa rais ni mama yake, eti amepata ruksa kweli ya kuongea na huyo rais. Ah, halo, kuna watu bwana wanazali bwana.
Nimekuita hapa, nia yangu unielezee kwa umakini sana, na hii ndiyo ndege ambayo nataka nisafiri nayo, Na kama hayo mazungumzo yako yatakuwa yana ukweli wowote, basi mimi na wewe leo tutaenda Uingereza, sawa?
Kijana alijaribu kumweleza kila kitu mama yake kuwa yeye ni mwanawe na yeye huyo mama yake amedhulumiwa mali nyingi sana. Akamwambia kuwa mimi ni mwanao. Mama alibisha sana, akamwambia kwa kuwa wewe unasema hicho kitu, mbona hauna uthibitisho wowote? Mimi sikumbuki ndiyo, lakini siwezi kuwa na mtoto mchafu ambaye hajielewi kama wewe. Hapana mama, mimi nina uthibitisho kuwa wewe ni mama yangu. Mimi najua kabisa wewe ulikuwa tajiri, ne? Ulikuwa tajiri wa kutosha, ulikuwa na mali za kutosha. Hapo nakwambia umeacha magari, manyumba, lakini ndugu zako wana roho mbaya, wamenifukuza mimi. Wewe ulipata ajali mbaya sana. Kwa hiyo kumbukumbu zako za nyuma zote zilifutika mama yangu. Zinazojulikana ni hizi tu ambazo unazijua sasa hivi kutoka mbele. Kuanzia leo mimi utanikalili, lakini mambo ya nyuma ambayo yashitokea mwaka 2024 yote wewe haukumbuki. Unachokumbuka wewe mwaka 2025 na mwaka 2026 ndipo unapokumbuka wewe mama. Naomba unielewe.
Umesema una uthibitisho eh? Ehe, uthibitisho gani?
Hebu tazama pale mbele, niliiweka picha. Ile picha itakurudisha kumbukumbu zako. Hebu iangalie vizuri.
Ndugu abiria wote ambao mnasafiri na hii ndege, kaeni vizuri, fungeni mikanda kwa sababu ndege inaruka hivi sasa. Aya, kaeni mkao wa kula, kwa sasa ndege inaruka.
Yaani baada ya kuiona ile picha, kumbukumbu zangu za nyuma zote zimerudi. Mwanangu, wewe ni mjasiri kiasi gani? Hao ndugu zangu nakumbuka kabisa walikuwa na tamaa ya mali. Vipi? Wameuza majumba yangu yote?
Mama, sikufichi, hakuna nyumba, hakuna gari, hakuna kiwanja. Mimi mwenyewe nimetumuliwa kama hivi unavyoniona kule kijijini. Nakwambiaje mama, kula kwenyewe na kula mkate mmoja. Nakwambiaje mama, yani nashindwa hata jinsi gani ya kukuelezea mama yangu. Naomba unisaidie tu.
Mwanangu, lazima nikupe zawadi. Nasikia madokta na watu wote ambao wananizunguka walishindwa jinsi gani ya mimi kunirudishia kumbukumbu zangu, lakini baada ya wewe kunipa picha yangu nikiwa pamoja na wewe, siwezi kuamini kuwa kumbukumbu zangu zimerudi. Kwa hiyo nitakupa zawadi ya kwanza kabisa ya kunirudishia kumbukumbu zangu baada ya madokta na mahospitali kushindwa, ila nitakupa zawadi ya pili kwa ujasiri wako kama huo, na zawadi ya tatu kuanzia leo nitakulea mimi mwenyewe, utakuwa ni mtoto wa rais. Sawa?
Mheshimiwa Rais wa Tanzania, karibu hapa, kwa sababu hapa huwa tunauza suti zenye asili na nguo zote zenye asili ya Kitanzania. Karibu.
Asante, napajua vizuri kuwa hapa mnauza suti na nguo zote zenye mavazi ya asili ya Kitanzania, na ndiyo maana nimekuja hapa na kijana wangu yule pale. Naomba umpe suti kali ya bei kubwa yenye thamani, kuanzia leo ajihisi yeye ndiye mfalme.
Ah, amepata huyo, amepata. Kijana, ingia huo mlango hapo pembeni, utakuta kila mavazi ya kila design yenye thamani ya hali ya juu. We chagua tu suti ipendayo. Mama yako ni rahisi huyu, usiogope, atalipa. Kwa kweli nimependeza, nimependeza sana. E bwana, hii ndo sauti kabisa halisi ya Gadafmtaa, na hapa tunakutangazia kuwa baada ya hii mama yangu inakuja movie inaitwa Kisauti Mbeya. Humo utaona vicheko mbalimbali, lakini kule kwenye Gadafmtaa Voice Kwenye chaneli yetu ukiandika Gadaf Mtaa kama Gadaf Mtaa, basi itakuja hii chaneli yetu hii, lakini ukiandika Gadaf Mtaa Voice basi itakuja chaneli yetu mpya, na huko kuna watu wa radio inaitwa Msukosuko FM. Hakikisha umeitazama Msukosuko FM kwa Gadaf Mtaa Voice baba, huko kuna vituko mbalimbali. Lakini kwenye chaneli yetu hii, baada ya hii mama yangu inakuja Kisauti Mbeya inakuja.